Tulikuwa na malengo ya kuwa na bado tuna malengo ya kuwa na timu mbili Tanga, lakini tulikuwa tuna makusudio tangu mwanzo kwamba Coastal Union mwaka huu tucheze, tujiweke kwenye nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa, na kwa msimu unavyokwenda tulikuwa tumelenga tucheze japo nusu fainali ya Confederation ambayo tulishaifikia leo, lakini tulipofika hapa leo tukasema kwa nini tusimalize kabisa? Umefahamu? Na nadhani wote mmeshuhudia mpira waliocheza Coast ni mkubwa sana ukilingania na nani.
Coastal Union for reaching the FA Cup final. It was a game of two halves. I thought, obviously, we need to go back and watch the game, but I thought we did better in the first half than the second half. We created enough chances to at least go into halftime up by one or two goals, and we didn't capitalize on our chances. And in a semi-final game, if you don't kill your opponent when you can, then they come and grow into the game. And after 120 minutes, penalties, and penalties are 50-50, and hard luck for us, all the best for them.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii ya kwenda fainali. Mechi haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu. Kama nilivyosema awali kwamba Azam ni timu nzuri na wachezaji wazuri na mwalimu mzuri, wana kila kitu. Kwa nini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. La pili ni washukuru wachezaji wangu, vijana wangu ambao walijituma kadri ya uwezo wao na kucheza kwa jinsi maagizo tulio hapa, na mwisho yote tumepata ushindi wa kucheza fainali. Namshukuru Mwenyezi Mungu tena narudia, na nawashukuru wachezaji wangu, nashukuru supporters wetu wa Coastal Union ambao wametoka Tanga mpaka hapa kuja kutusupport sisi, na mwisho wa yote tumepata matokeo. Ni furaha ya mkoa. Na labda niseme kitu kimoja, hakuna kitu ambacho kimetufurahisha zaidi kwa sababu mwenye mkoa wake pia alikuwepo. Kwa hiyo matokeo haya kuingia fainali, vijana wamefanya kazi akiwa mbele ya mkuu wa mkoa akiona.
Coastal Union sasa rasmi kuingia fainali na Young African ambayo mechi yao imechezwa jana jijini Mwanza na kuinuka mabingwa Young Africans dhidi ya Simba. Sasa na fainali itafanyikia hapa hapa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Mimi ni Daud Samuel, Mwanga TV.